Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Baada ya siku 2 za mafunzo maalum kwa wakuu wa itifaki kutoka ofisi za wakuu wa mikoa mbalimbali nchini na taasisi za serikali kumalizika hapa mjini Singida katika chuo cha uhasibu, washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Tumekuwa na mambo ya kubadilika kila kukicha, hivyo kwa mafunzo haya sasa yanatuweka mahali pazuri, kwa maana kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi, na tumejifunza mada karibia 10. Mada zote hizi kila moja ina umuhimu wake katika utendaji wetu wa kazi.
Ukweli semina hii imetujenga na itatufanya tuondoe makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yakitokea wakati wa kufanya shughuli mbalimbali za kitaifa. Hivyo tunashukuru sana kwa semina hii, kwani pia Mheshimiwa Waziri Simbachawene ametuambia kwamba tukirudi maofisini kwetu twende tukawaelimishe wengine ambao wamebaki huko ofisini. Kwa hiyo tunatumai elimu hii itakuwa ni kubwa na italeta tija katika serikali kwa ujumla na ofisi zetu.
Kwa kweli siku ya leo na jana tumekuwa na kipindi kizuri cha kujifunza mambo mbalimbali, ambapo tumejifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na itifaki pamoja na maadili. Lakini pia tumejifunza namna nzuri ya kuwahudumia wateja wetu au wananchi, kwa sababu wananchi kwetu tunapaswa kuwaheshimu kama vile wateja wenye faida. Na kiukweli mafunzo haya tumejisikia vizuri, tumepata walimu wazuri ambao wametufundisha hasa sisi.
Akifunga mafunzo hayo, mgeni rasmi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amewataka watumishi wote kuwa na weledi katika majukumu yao ya
Waziri na mkuu wa mkoa they are at par, we are at par. Ila mimi waziri ana eneo kubwa, mkuu wa mkoa ana eneo lake la utawala, lakini kwa maana ya mifumo ya kiserikali ndio maana waziri akikosa, mtu akikosa ubunge, akikosa uwaziri, anateuliwa mkuu wa mkoa. Safi kabisa, wala sio demotion. Kwa hiyo nyinyi ni watu wakubwa na mnafanya kazi kubwa, na ndio maana nasema iko haja tukajua majukumu yetu kwa usahihi. Hayo yote yanayosema, mwisho wa siku lazima wewe uevaluate manpower ulionayo by targets, lakini pia kuwekwe mfumo na utaratibu utakaofanya hivyo. Ninaamini tukifanya hivyo tutafanya kazi. Kwa mwisho wa siku, sisi katika sekta ya umma tunapimwa kwa matokeo, na wanaotupima ni public, na public is as accurate as a thermometer. Yaani ukiona ananung'una tu kipimo tayari. Hawanaga kikao cha kusema watafanya ni ukiondoa tunaopigiwa kura, lakini public ikigunaguna tu unajue hapo umechemsha. Hata mimi nikisema neno mkigunaguna hapa najua hapa nimete.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.